Sallu ala nabii. Tukawainua mashehe wakati mmesinzia, itakuwa ni kuwavunjia adabu. Tumejichangamsha kidogo ili tuendelee, japokuwa muda umekimbia sana. Huku kuna minong'ono. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum, wale wanataka wako katika stori nyingine au Simba. Tumewasikia, lakini nimuombe sahiba wangu Sheikh Walid kama alivyofanya Sheikh Samir kwa ajili ya mapenzi na kuombeni tuwasaidie vijana hawa wasomaji, wana nia nzuri na wana mapenzi ya kweli ya Bwana Mtume Muhammad, na wengi wanajitahidi katika aswat. Mushkeli kwangu mimi, kwa sababu huko sio kwangu, ni mambo ya aswat. Kwangu mimi mushkeli na kuomba Sheikh Walid na wale wanaofanana na Sheikh Walid, tasihul qiraati ni tatizo, tuwasaidie. Kuna wengine herufi huzisikii unatafuta, lakini alwaqfu walibtidaa, kwa kuwa Sheikh Samir kasema ukikosea uambiwe, tusiwaambie hawa vijana kwa sababu tofauti na mashehe, vijana tuwaambie pembeni, sio ukashika maiki kasoma ukamwambia umeharibu hapo. Sina maana hawa ni wasomaji kweli, lakini wapo wengine, kuna baadhi ya herufi hazisikiki. Alwaqfu walibtidaa tatizo, lakini kwenye makamati wako vyema. Sasa nakuomba Sheikh Walid, kwa sababu wewe umeelewa, tuko kisimani, tusaidie. Sheikh Hamisi, nataka mwenyekiti, inabidi uchukue kiti chako. Mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA, yaani mtoto wa mti, una lolote la kusema usiku huu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Watukufu wa Islam, amesema Sheikh Mziwanda, wakati unaonekana ulivyopea, na sahibu maqam alishasema ni kusema au ni kusimama ili kuonekana, nawe ikawa imetosha. Sheikh Mziwanda alikuwa ni wa kwanza yeye kufungua ile pazia la maneno, na alituzungumza juu ya uhusiano wa aina mbili, uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uhusiano wetu na viumbe wengine wakiwemo wanadamu, na kwamba uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu hautatusaidia kama hatujauweka vizuri uhusiano wetu na wanadamu na viumbe wengine. Ushahidi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza masahaba, je, mnajua nani muflis? Katika hadithi ndefu, nani muflis? Masahaba wakajibu ni mtu ambaye hana mali, hana pesa wala hana bidhaa, huyo ni muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema muflis ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama Akiwa na thawabu zitokanazo na swala, saumu, zaka, hija na ibada nyinginezo zenye kuangukia kwenye uhusiano wake yeye na Mola wake. Thawabu hizi zikawa zinamtosha yeye kumpeleka peponi. Lakini wakatokea wadai wenye madai yao kwako, ya Rabb, huyu alinidhulumu, huyu alitukana, huyu alinisengenya, huyu alinifanyia fitna, huyu alizini na mke wangu, huyu aliniua, huyu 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 huyu. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Ikawa baada ya hali hiyo kwamba thawabu za bwana huyu zimegwe kulipa madeni ya watu, zikimalizika na madeni bado yapo, mizigo ya wenye madeni iangushwe kwake na mwisho atupwe motoni. Huyu ndiye aliyefilisika. Kilichomponza si kwamba hakuwa anaswali swala tano. Aliswali swala tano, alikifunga, alihiji, alitoa zaka, alihudhuria maulidini, alifanya mambo mengi ambayo katika upande wa mahusiano yake yeye na Mola wake, lakini hakufanya vizuri katika upande wa mahusiano yake yeye na viumbe wenzake wakiwemo wanadamu. Turekebishe mahusiano yetu na viumbe wenzetu wakiwemo wanadamu ili tuboreshe mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli wewe mwenyekiti. Siku zote mkisikia katibu kazi yake kuwakatibia watu, katibu kazi yake kuwakatibia watu, na mbunge kazi yake kuwahudumia watu. Sheikh Chizenga, wewe katibu, sasa umesikiliza na tukatibie. Kweli muda mrefu tokea kumekucha na kidogo mimi huko barabara, lakini tutafanyaje? Pia ni senior sisi watoto zako tuna vitu tunaokota kwa uzoefu wako wa kazi ya dawa, tuusie.